Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Kivumbi cha mwaka 2017 kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 tunaangazia sauti yako wewe mwananchi. Kuanzia saa 2 hadi saa 3 Yvonne Okwara atakuwa akisikia wataalamu wanasemaje kuhusiana na mbinu ambazo zinatumiwa katika uchaguzi. Na mwendo wa saa 3 hadi saa 5 Joe Ageyo atakuwa naye Musalia Mudavadi kwenye studio kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kampeni zinazoendelea na hasa jinsi ambavyo tunaweza kuwashawishi wapiga kura kupigia kura kitu ambacho kitawafaa baada ya uchaguzi. Hapa studioni tuko na wageni wetu bado, tuko naye Muriuki Ndwiga ambaye ni kiongozi wa vijana kupitia upande wa NASA. Karibu tena.
Asante sana, nashukuru.
Na tuko naye Gathoni Ndumu ambaye ni wakili. Karibu tena.
Asante Zubeida.
Na mwisho kabisa tuko naye Gideon Keter ambaye ni kiongozi wa vijana kupitia mrengo wa Jubilee. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Na mmekuwa mkisikia yale wapiga kura wanayasema, tutakuwa tukiangazia kwa zaidi muda usio kwa mrefu. Lakini mtazamaji, unafahamu jamii ya Wamakonde, kumekuwa na taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikiwaangaziwa kuwahusu, hasa walipokuwa wakidai kwamba wanahitaji kupewa vitambulisho ili watambuliwe kuwa Wakenya. Basi mwanahabari wetu Agnes Penda aliwatembelea kuweza kujua wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi na ni vipi ambavyo watakuwa wakishiriki ule uchaguzi. Na alipokuwa akitangamana nao alikutana na ajuza ambaye amesubiri miaka 90 kupiga kura. Je, kisa chake ni kipi? Tupate taarifa yake Agnes Penda.
Niko katika kijiji cha Makongeni ambako ni nyumbani kwa jamii 43 nchini Kenya, ambao ni jamii ama kabila la Wamakonde waliotambulika katika nchi hii kama wananchi baada ya kupatiwa vitambulisho. Hapa jamii hii ina watu 4,000. 1,000 miongoni mwao wamepata vitambulisho ambao sasa watakuwa wapiga kura kwa mara ya kwanza nchini. Je, matarajio ya Wamakonde ambao wamesahaulika kwa miaka mingi ni yapi katika uchaguzi huu mwaka 2017? Foleni ni ndefu, lakini ina matumaini kwa wanaosubiri zamu yao ya kupokea chakula cha msaada. Jamii hii imekusanyika hapa licha ya mvua kunyesha kwa wingi. Chakula hiki kimetolewa hususan kwa jamii ya Wamakonde, jamii inayoishi kusini mwa pwani ya Kenya, ambayo kwa miaka yao yote walikuwa hawatambuliki kama Wakenya. Lakini tangu kupokea vitambulisho Disemba mwaka uliopita, jamii hii sasa inasema chakula cha msaada ni mojawapo ya matunda ya kutambulika. Zaidi ya watu wazima 1,000 waliotimu umri wa kupata vitambulisho walikabidhiwa stakabadhi hiyo na wakajumuishwa katika jamii pana ya Wakenya. Kutokana na hilo, wanasema wamefaidika mno.
Vielezwa kwamba vijana wetu wamepatikana, vijana watatu, mmoja ameingia KDF, mwingine wamechukuliwa mambo ya polisi JSU mmoja, mwingine polisi wa kawaida. Na hata baada ya hiyo tuliambiwa kwamba tutapatiwe nafasi ya NYS, na nashukuru pia NYS tulipewa nafasi 200.
Faida kubwa kwao ni kupiga kura kwa mara ya kwanza. Furaha iliyoje kwa Lupina Chekeche, ana umri wa miaka 67, lakini hajawahi kupiga kura maishani. Ninagundua umuhimu wa kitambulisho chake na kadi yake ya kupiga kura kwa jinsi anavyoificha na kule anakoificha.
Sikupisa kwa vile nyumba na watoto, natafuta pahali pazuri niweke, sababu naogopa watoto wananitupia.
Kwa Chekeche na wenzake, huu sio uchaguzi tu, ni mwamko mpya katika maisha ya Wamakonde.
Samani sasa tukupata kula, tunapigaje kula na tulikuwa hatuna vitambulisho? Hatukupiga kula sisi. Tulikuwa twakaa tu kama ndege.
Swala zima la kupiga kura pia limeweka katika ramani ya kitaifa na kisiasa.
Kwa hivyo wanakuja, kila mwanasiasa anakuja, wanakuja wanatuzungumzia, na siwezi kukataa kama siwapendi, waje watuzungumzie, lakini hilo nalokataa ni lile kuchukua kwamba sisi iwe kama ni manifesto yao, unasikia, katika uongozi wao. Hiyo ndio tunakataa. Wasisisitize sana, wasiseme sana kwamba sisi ndio tuliofanya hivi. Si hapana.
Wenyeji wanasema ni mara ya kwanza kutembelewa na wanasiasa waliona mawili machache. Lakini baada ya mazuri kutoka kwa serikali, pia mawazo yao kisiasa huenda ni tofauti kabisa.
Yule ambapo ameniongoza mimi mpaka nikapata kitambulisho, mimi natarajia ni huyo huyo ambapo ninamjua, manake amenitoboa jipu ambalo lilifura, lilikuwa haijatoboka. Sasa amenitoboa, nashukuru yule ambapo ametekeleza wajibu wangu.
Ni jamii ambayo ingali na mengi wanaotarajia kutekelezwa na wanaomba kura.
Hasa katika kuinua hadhi yao ambayo imekuwa chini tangu babu zao kuhamia Kenya kutoka Msumbiji mwaka 1936. Masuala ya elimu ni muhimu zaidi kwao.
Wengine wako na kazi ya maana, lakini mtu hana kitambulisho. Maybe amesimamiwa na mtu, anaambiwa nikusimamie, lakini sasa hata akikusimamia baadaye anakuja kugeuka, atakuja kugeuka kwambie sulu kwa fulani wewe wa fulani, mbona sasa ni fulani wa fulani. Sasa yani na furaha nimepata kitambulisho kwa jina langu lile lile la Kimakonde. Sio eti pale kitambo ulikuwa mtu unalazimishwa, unafosiwa, unaambiwa ubadilishe majina.
Watoto wengi wa Kimakonde wako standard 8. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanazuiliwa mara birth certificate sijui nini, unaona? Sasa awamu hii ya kwanza kabisa watu waangalie kwa sababu ya ile tabu yetu tulikotoka. Kama wanataka kutusaidia, watusaidie kulingana na elimu yetu jinsi ilivyo.
Huku Wamakonde kama Chekeche wanapoziweka vyema kura zao na vitambulisho, wanasema kuwa wao hawana haja ya kuingia katika siasa wakati huu. Lao ni kutizama tu na zaidi kushiriki zoezi hilo la kihistoria kwao. Agnes Penda, KTN News, katika kaunti ya Kwale.
Naam, shukran sana mwenzangu Agnes Penda. Mtazamaji, asikudanganye mtu, tumeteka na kutesa anga na mawimbi ya runinga kote nchini Kenya, manake bila kutifuka si kivumbi. Ni Kivumbi mwaka 2017 hapa nje ya jumba la Kencom, na iwapo nitawaleta msimamizi wangu wa shughuli hii ya upigaji kura Dennis pamoja na Levis, pengine mfungue tuangalie tu, manake najua navyoangalia na kucheki kwa sasa integrity ama maadili inaongoza kupigwa kura ikifuatwa na pesa, hela, ngwenje. Wanasema bila ngwenje hawawezi kupiga kura. Wanapoendelea kuhesabu kura ili tujue zinaendeleaje kwa sasa, wacha nizungumze na huyu binti kutoka kaunti ya Kiambu ambako kutakuwa na ubabi kule ambao utafahamika Agosti tarehe 8 kati ya Ferdinand Waititu na William Kabogo ambao wanataka ugavana. Nimekuona kwa macho yangu ukichagua hii kwamba bila pesa hutapiga kura. Kwa nini? Naam, tuendelee. Kwa nini umechagua kwamba kigezo chako ni pesa? Aliye na pesa ndo utampigia kura ama atakayekupa pesa ndo utampigia kura?
Kila mtu ana mahitaji yake. Sa
Naam.
okay.
Twende kazi.
Tukiangalia ka Bwana William Kabogo vile alikuwa anakuja kupeana pesa, kuna watu wengi walikuwa wanapata lishe lao kutoka kwa hizo 300 alikuwa anapeana. Unapata saizi after amekwa okay.
Nafikiri hapo kidogo binti ameshindwa kujieleza, lakini pointi yake tumeipata, hoja yake tumeipata. Anasema ni pesa pale, sijui kama zilitembea ama zinafaa kutembea, hayo ni ya baadaye. Wacha tulete binti mwingine katika hali ya kuangalia masuala ya uana na jinsia. Naam, jina lako?
Naitwa Njeri
Njeri nani?
Ruth.
Unapigia kura hapa Nairobi wewe?
Eh,
Naam, kwa nini ukachagua maadili? Nimekuona pale.
juu ya tabia. Juu ukiangalia venye watu wanakuanga, wenye watu wanasimama, wengine wanakuanga na tabia mbovu.
Naam.
Lakini sasa hii na mi kwangu mi mwenyewe naangalia mwenye ako na tabia.
Asante sana. Nafikiri tusaidiane sasa kuhesabu kura. Tumefika sanduku lipi pale? Pamoja. Hakuna wizi wa kura hapa ama vipi? Zinaendelea kupiga, tunaangalia sana. Haya, tuhesabu kwa pamoja. Sanduku liwazi lile. Zimefika ngapi? 73 katika maadili. Mpiga picha wangu tuone kura zinavyohesabiwa. Tufungue hili sanduku. Tuzitoe. Twende kura ya kwanza ukitumbukiza moja, moja, twende pamoja.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kabila.
Kura 7 kwa kabila. Kwa hivyo kunao ambao bado wanaangalia kabila. Mwisho katika pesa.
Mane mane.
Aha, mane mane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Masalala. Haya.
Kwa hivyo elimu imechukua kura 6 ikifuatwa na kabila kura 17. Cha kunishtua mimi na kuniatua moyo ni kwamba pesa kura 13, alafu kidedea ni integrity, ukipenda maadili kura 73 kufikia sasa. Usiondoke mtazamaji, tuendelea kupiga kura, manake pia mwenzangu Ivone Kwara akiingia tutakuwa tunahesabu zaidi. Kwako Zubeida.
Naam, ni mwenyekiti wetu wa uchaguzi Lofty Matambo pale akisaidiana na wale wasimamizi wa uchaguzi ambapo wamepiga kura kufikia sasa na kuibua masuala ambayo naona wengi wanacheka, lakini yamejitokeza kwa sababu wengi hawakutarajia kuwa kunaye atapigia kura ukabila. Kuna mwingine amepigia kura pesa. Anasema mimi unajua yule kiongozi sitamuona tena baada ya uchaguzi, kwa hivyo aniachie kile ni changu aondoke. Na umesikia pia yule dada kutoka Kiambu pia amezungumzia swala hili la pesa. Hilo linakushangaza kwamba kuna wale ambao bado watapigia kura kabila na wengine pesa.
Wajua, kama nilivyosema hapo awali, ni kuwa wananchi wa Kenya bado wanatamani kuwa na kiongozi karibu nao, aidha kutoka kwa kijamii au kulingana na ile miundo msingi ya kijamii, the social groups ya kijamii, aidha iwe ni kanisani au msikitini au ni the same village mahali ambapo wanatoka. So bado kuna hiyo hisia kuwa wanataka uongozi uwe karibu nao. Kuna wale ambao wanaamini huyu kiongozi akisha kuja kuniomba kura sasa hivi yeye ni mzuri, yuanipa lift kwenye gari lake, anaketi, tunakunywa chai pamoja, tunakula pamoja. Lakini akishapata kile kiti ambacho anakitafuta, basi yeye ataondoka na kumkaribia itakuwa shida, maanake atakuwa na security.
Lakini kuna haja gani umpigie kura iwapo ni kiongozi ambaye baada ya kumpigia kura hata kuwepo tena?
Wajua, bado kuna yale maneno ambayo umeahidi wananchi kuwa utawafanyia. Oh, mkinichagua nitawafanyia haya, nitawatengezea barabara, nitawaletea maji. Haya ni mambo ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyasikia. So ijapokuwa una haja ya pesa kwa wakati huo, bado unahitaji maendeleo ambayo unadhania pengine nikimchagua huyu kiongozi fulani, basi ataweza kuniletea yale maendeleo. Sasa utamchagua yule kiongozi akupe pesa ndiyo, lakini sasa ubaki ukitarajia kwamba utakuwa na maendeleo.
Lakini nije kwako dada Gathoni, hili ambalo analisema kwamba unaona kwamba yule kiongozi ndiye atakuachia pesa lakini baadaye pia atakuletea maendeleo. Kuna hakikisho gani? Iwapo ni kiongozi ambaye anaonekana kwamba sera zake zitaleta maendeleo, kuna haja gani ya kupatie pesa?
Wajua, wakati Kenya kutoka independence kufika wakati huu alafu kuna zile siasa, zile chama zimekuwa mbele yetu, KANU, tukakuja NARC, tukakuja all those governments before that wametuweka kwa ile situation ya lazima campaign ifanywe na pesa. Hatuko mahali ambapo mtu anakuja anatuzia sera peke yake na tunakubali. Akimaliza kuongea pale kwa mkutano, unaona mwanasiasa tunamgoja pale kando atupatie 100, 200.
Na kosa ni la nani? Ni la huyo kiongozi ama ni mimi kama mpiga kura? Mbona nikubali kupewa pesa ndio nipigie mtu kura?
I think lile kosa kubwa sana, hatuwezi anza kupoint fingers wakati huu. Ile kosa kubwa sana ni mahali tumetoka. Juu hata hii maneno ya ukabila, hii maneno ya pesa ni mahali tumetoka. Lakini sisi watu wa wakati huu na sana sana sisi vijana, hii ni wakati wetu wa kuondoa hii maneno. Tuache kuangalia pesa ya mtu, ile pesa anatupatia, tuangalie ni mtu mgani huyu anakuja kuza sera zetu, ni nani huyu, ni maadili gani ako nayo. Alafu pia
Keter, ni karne 21 lakini bado imejitokeza tayari. Uchaguzi upo katika takriban siku 70 zijazo, lakini bado kuna wale ambao wanasema mimi nitachagua kabila. Iwapo wewe ni wa kabila langu mimi nitakuchagua, iwapo wewe una pesa nitakuchagua. Je, unaona pengo liko wapi? Kwa sababu wengi wanatarajia kwamba siasa za Kenya kufikia kiwango hiki zinastahili kuwa zimekomaa. Tatizo liko wapi?
Makosa imetokea pale viongozi waliotangulia walikosa kuelimisha wananchi kwa ile hali ya importance ya kupiga kura ama umuhimu wa kupiga kura. Pia ukiangalia upande wa IEBC, IEBC haijaweza kufanya civic education ama ile hali ya kuelimisha wananchi hali ama namna ya kutafuta kiongozi, kwa sababu kama mpigaji kura uko na shida na umepewa nafasi ya kuweza kubadilisha your future ama miaka zenye ziko mbele yako, umepewa nafasi kupitia kura yako.
Kama wewe mwenyewe unaelewa shida yenye uko nayo na unaelewa future yenye ambayo unataka, siamini ya kwamba unaweza fikiria kupiga kwa sababu ya pesa. Kwa sababu hii, kama mpigaji kura anaelewa anataka kiongozi aina gani, kama mpigaji kura anaelewa shida zake zinatatuliwa na nani, sidhani kama anaweza tumia pesa. Na upande mwingine ni changamoto kwa wanasiasa ama viongozi. Wakati ambapo wanafika kuomba kura, wananchi wako kwa ile hali ya kukaa, ile hali ya kukaa ya kutaka hongo. Wao wananchi wenyewe wanataka hongo, so kabla hata kiongozi hajeuza sera zake, anafikiria kwanza vile nitawafanya hao watu waweze kunisikiza. Ukiangalia hao wenye wamepiga kura ni vijana wengi, na kwa ile statistics ama research ilifanywa, 40% ya Wakenya walisema wako tayari kufanya lolote lile, hata kama ni mbaya, kuweza kupata riziki ama kuweza kupata njia ya pesa. So ukiangalia kuna shida, shida si haiko kwa upande mmoja, kuna segments. Kuna wale wanataka hii, kuna wale wanataka hii, kuna wale wanataka ile. So chenye changamoto ni kwa viongozi. Tuweze kubadilisha hii historia, tuweze kubadilisha ama kuelimisha wapigaji kura, kwa sababu tuko karne ya 21. Tuna compete na global participation hata kwa ikikuja kwa maneno ya kupiga kura. Na hatuwezi endelea hivi hadi tuweze tufike wazee, kwa sababu ni future gani tutakuwa nayo kama wapigaji kura ni wale wale wako na ile tabia. Lazima tubadilishe na tuwaelimishe ya kwamba kama unaenda kupiga kura, piga namna hii, tafuta kiongozi namna hii, angalia sera zake, angalia tabia yake, kwa sababu tuletee viongozi wenye wako na tabia mbaya.
Naam. Naam. Naam, na suala hilo la tabia mbaya limejitokeza katika kura ambazo zimepigwa kufikia sasa, ambapo takriban kura 73 wamesema kwamba watachagua kiongozi kulingana na tabia yake, maadili yake yako vipi. Na tunakumbuka kuna waliolishwa kadi nyekundu na mashirika ya kijamii wiki iliyopita. Mwanahabari mwenzangu Yvonne Okwara yuko studioni na wataalamu ambao watakuwa wakizamia swala hili. Je, Yvonne, wameshangazwa na lile swala ambalo limejitokeza kwamba baadhi ya Wakenya bado watachagua kabila na pesa?
La hasha. And that is the end of my Kiswahili.